Yes. Basi kama ilivyokaa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, hapa ni sauti ya Falu DJ kutoka ZC Production. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ikiwa inakwenda kwa jina la School Trip. Wanasema story inazungumzia juu ya bwana ambaye aliamua kutafuta kinyago ambacho kilikuwa kina nguvu na uwezo mkubwa sana wa kuweza control karibia 90% ya falme zote za kipindi hicho. Lakini kutokana na mauaji ambayo alikuwa ameyafanya bwana huyu na huyu mtu ambaye alikuwa kama ndo mtunzaji wa hiki kinyago, alimpatia laana moja kubwa sana ya kwamba endapo atahitaji kuondoka na hicho kinyago na yeye sio mtu wa bloodline ya ule ufalme, lazima tu ataweza kupoteza maisha, kwa sababu anayetakiwa kivaa hicho kinyago ni mtu ambaye ametoka kwenye bloodline ya huyu hapa mwamba. Mbona sio unafikiri ni nini ambacho kimejificha katika story bomba sana hapa? Hebu twende tuungane wote katika School Trip katika episode ya kwanza tu kujua ni nini ambacho kimo ndani. Basi rasmi twende tukaianze bila mashaka yoyote episode ya kwanza kupata habari zenye habari mwanga wa tamthilia. Naomba tuanze katika sehemu ya kwanza. Tunasema ilikuwa ni mwaka 1924 katika kijiji fulani mimi nitakiita Olombo. Kwa hapa kulikuwa na wanakijiji ambao walikuwa wakiendelea kusherehekea maisha yao na wanaonekana ni watu ambao walikuwa na furaha sana, kwani walikuwa wanaishi maisha ya ujamaa, kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa mkusanyiko mkubwa sana. Lakini kwa siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana, kwani kuna mtu ambaye aliweza kuvamia kijiji hiki anafahamika kwa jina la Kila Yong Ile. Anasema yeye kama wanahitaji kupata amani kutoka kwake, anachohitaji ni kitu kimoja tu. Anasema mimi nahitaji kupata maski, na endapo ndapata hiyo maski kila mtu atakuwa katika hali ya usawa zaidi. Anasema sasa kwa hicho ambacho unakitaka, mbona kwa sisi kwa wakati huu hatuna? Na nini ambacho kimekuamuru kuona kama hapa ndo sehemu pekee unaweza kupata hicho ambacho unakitaka? Anasema kama mtakuwa mhitaji matatizo juu ya kile ambacho nakitaka mimi, ni vema mngenipatia, kwa sababu tofauti na hapo balaa ambalo nitaleta katika ile eneo itakuwa ni kama sadaka ya mbuzi tu. Basi tuambiwa walianza kuuawa na kijiji na huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Yong Ile. Anasema baada ya muda sana, mfalme baada ya kuona kila kitu kinaendelea kuteketea, aliweza tu kuamuru kitu kimoja tu. Anasema usimuue huyu binti, mimi nitakupatia kile ambacho unakihitaji, ila kwa ombi moja tu, naomba unipe ahadi kwamba ya wote ambao wamesalia katika ile eneo hataweza kuzulika. Na baadaye mfalme aliweza kumpatia huyu mwamba kile kitu ambacho anakihitaji. Wanasema kitu kimoja tu, mimi nilikuahidi kwamba sitaweza kuangamiza, lakini inakuwaje kwa walinzi wangu? Basi unaambia kilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana. Mwamba baada ya kuvunja ile ahadi aliweza kumwangamiza mfalme, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanashuhudia lile tukio. Ilikuwa ni kizaazaa kisanga na mwana zaidi. Basi huyo mfalme alitoa laana moja kubwa sana, akasema kwa hicho ambacho amekifanya na kukiuka makubaliano na kiamuru hicho kinyago akitaweza kuja kuwa na manufaa tofauti na mtu ambaye atakuwa ametoka ndani ya ubavu yangu, yani ana bloodline ya kifalme, ndio ataweza kukicontrol hicho kinyago. Kwa mtu ambaye atakuwa hana uhusiano na damu ya kifalme au ya kichifu, hataweza kukicontrol hicho kinyago. Mwamba alifurahi sana. Sasa si ndo akanahitaji kujaribu kuvaa kile kinyago. Rabia kilikuwa ni kisanga na mwana, yani mwamba alivibrate na aliweza kupoteza maisha hapo hapo. Bwana chuma inafahamika kwa jina la School Trip, inapigwa live kutoka ZC Production na unifollow DJ Nit King Lavoko Mnyama. Basi moja kwa moja sina tutupa mwaka 2024, ikiwa ni miaka 100 baadaye. Hapa tukutana na kundi la wanafunzi wakiwa wanaelekea katika eneo moja hivi kwa ajili tu ya shughuli za matembezi. Mwalimu anajitahidi kuambia wafanye haraka kwa sababu muda pia hata hivyo sio rafiki zaidi. Baada ya kuingia kwa wanafunzi wote katika ile gari, kuna mwamba mmoja ambaye anaonekana kujivuta sana, anaitwa Bainaba. Mwamba anakuja akiwa anasema mimi nilikuwa sihitaji kwenda huko ambako nahitaji twende. Anasema wewe nishakwambia tangia mwanzoni lazima uhakikishe unaongozana na sisi, hebu kia humo ndani. Mwamba alikuwa na sita sita sana. Anasema na kwa wakati mwingine usiwe mtu ambaye unakuwa ni mtu wa mwisho. Basi baada ya kuingia ndani ya hiyo gari kulikuwa na manjonjo mengi sana. Kama unavyojua trip ina maana zinakuwa na mambo mengi sana. Wanafunzi wamefurahi sana kwa sababu wanaamini wanaenda katika sehemu ambayo watakwenda kujifunza mambo mengi sana ya kiutamaduni. Ni katika eneo moja ambalo lilikuwa limejitenga sana, likiwa limebeba hazina kubwa sana utamaduni wa Igbo huko Nigeria. Huko wakiwa njiani kuna bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Joseph. Anamuita binti moja ambaye anaitwa Naomi. Anasema kuna ndoto ambayo nimeiota na nafikiri sio ndoto nzuri sana. Nimeona tumepata ajali kabla hatujafika katika ile eneo.
Anasema ni nini ambacho unazungumza? Anasema nimeota kitu kibaya sana juu ya hilo eneo ambalo tunaenda. Lakini anamwambia kitu kimoja, ungejaribu kufungua dirisha yako na kuangalia tupo katika eneo gani. Ina maana ni kwamba mkali ni kama ameongea tu kitu ambacho hakina maana, kwa sababu tayari wameshafika katika hilo eneo na kuna ajali ambayo imeweza kutokea. Unajua ndoto zina mafumbo sana. Hebu twende tusonge mbele zaidi. Basi mwalimu ajitahidi kuambia wanafunzi wake ni lazima kila mtu ajitahidi kuwa mtu ambaye anazingatia kile ambacho amekuwa akimwambia kila mara. Nidhamu, utulivu na kufuata kile ambacho wanaambiwa na wakufunzi wa ile eneo itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wao. Hivyo ategemee kama kuna mwanafunzi yote atakwenda tofauti na kile ambacho ameshawaambia. Basi kuna simu iliweza kuingia kwa mwalimu, lakini Bainaba na mwenzake Silas wanaonekana wana kampango kao private zaidi. Basi baada ya kupokea ile simu, mwalimu alimuita mwanafunzi ambaye anafahamika kwa jina la Naomi. Alikuwa anahitaji kumpa taarifa ambayo ilikuwa na umuhimu sana, huku kina Bainaba wakiwa wanaendelea kujadiliana juu ya mambo yao ambayo yapo katika akili zao. Asema na amani kila kitu tutakimaliza kwa usawa zaidi, cha msingi tuendelee kushikamana. Mwalimu aliweza kumuita bibia na kumwambia kuna kitu ambacho kimetokea ni kama emergency kubwa sana, hivyo hatuweza kuongozana naye, anatakiwa arejee nyumbani. Hii ilimkata sana mkali Joseph, kwani ajisi ni mtu ambaye atabaki akiwa na upweke zaidi, kwa maana yeye na Naomi kuna kitu tayari ambacho kipo kama kwa rafiki fulani vya shule shule zaidi. Asema tutaonana kwa siku ya kesho. Basi baada ya Naomi kuondoka, wanafunzi walioko katika mstari na kuanza kuingizwa katika eneo la museum, yani katika maeneo ya makumbusho, na hapa wanapokewa na madamu mmoja ambaye ndo maalum sana, yani ndo atakuwa akiwa ana supervise na kuongoza. Anasema mimi naitwa Miss Brown na ndo nitakuwa naye nyie katika muda mfupi ambao tutakuwa katika makumbusho haya, na imani mtajifunza vitu vingi sana vyenye historia ya Afrika na utajiri wa fahari ya kile ambacho kipo katika maisha yetu ya Kiafrika zaidi. Hii ni hazina ambayo imetunzwa kwa muda mrefu zaidi, hivyo lazima tuienzi. Asema nashukuru sana kwa ukarimu wako madam, na naomba wafanye vijana wangu wajisikie comfortable sana kwa kile ambacho wamekuja kujifunza. Lakini ukiwa unaelekea hapa, mkali ambaye anafahamika kwa jina Bainaba aliweza kumuona mwanamke mmoja hivi, na baadaye mwalimu alimuita tena, lakini mwenzake hakuweza kumuona mtu yule. Asema nisha kuambia usione kuwa mtu wa mwisho mwisho Bainaba, watu wanashindwa kuelewana. Basi ndani madam alianza kutoa historia, anasema hiyo ni Oba, inazungumzia juu ya tamaduni ya wanawake watano ambao walibeba historia kubwa. Hivyo madam alianza kuelezea vitu mbalimbali vya asili vyenye asili ya utamaduni, na huku wanafunzi wakiendelea kujifunza kwa umakini mkubwa zaidi. Asema nafikiri upekee wa kuvitunza vitu hivi ndio umebakia kama nadharia ambayo imewafanya leo nyie muungane kwa pamoja na kuja kuungana na sisi katika kutambua vitu kama. Pia kulikuwa kuna vinyago mbalimbali, lakini pia wanafunzi walipata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea katika ile eneo. Na baada ya muda ambao ulikuwa umeenda zaidi, na kuna bwana mdogo ambaye alionekana akipingana sana na kile ambacho anakisema madam, akisema kwamba hivi vinyago vina historia ya ushirikina na yeye aliambiwaga na babu yake kipindi hicho. Huyu madam alisema wewe usije ukaleta vitu vya tofauti sana, lazima usikilize, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhifadhi tu, hatuzani kama kuna kitu ambacho hakiko sawa tunaweza tukakiweka katika maeneo ya makumbusho. Hivyo waliweza kutoka katika lile eneo na kuelekea katika eneo lingine ili kuendelea kupata muktadha zaidi. Lakini kulikuwa na kaugomvi fulani kati ya Bibi Shalom na Naomi, kwa sababu anaonekana kuna vitu vyao havijakaa sawa zaidi, yani kila mtu anaonekana ni bora kuliko mwenzake. Sasa kwa kali master plan, mimi nitamuita Silas, yuko na Bainaba, anaambia sasa nini ambacho tunahitaji kufanya? Anasema lazima tuhakikishe tunatafuta kitu ambacho kitakuwa na thamani zaidi, na hicho ndio kitaweza kutusaidia sisi kupata kiwango kikubwa sana cha hela. Na alimwambia unazungumzia juu ya kile kinyago, akamwambia kile ndo kinaonekana ni kitu ambacho ni expensive sana, lazima tuhakikishe tunakipata. Lakini mwalimu aliita Bainaba, akasema ni nini ambacho mnakifanya kwa wakati huo? Kali Bainaba alimwambia tu mwalimu, nilikuwa najaribu tu kumuelezea mwenzangu Silas juu ya kile ambacho tumetoka kuelekezwa na mwalimu. Basi moja kwa moja madam aliwaleta katika eneo lingine, na huku anataka awape hadithi juu ya samaki ambayo anasema ni samaki wa uchawi. Huyo anaonekana ametolewa katika eneo moja la mbali zaidi, na udogo anasema hiyo ilikuwa ni mwaka 1524. Madam anaambia Daniel tena, Yaani kila kitu unajifanya unajua. Hii ilikuwa inamkata sana madam. Hapana, tuendelee kwa kichawi na historia kubwa sana miongoni mwa vitu vyenye historia na tunajivunia ni hiki. Asema lakini huyu inasemekana mwaka 1524 aliibiwa ni yule mkali ambaye anamchallenge sana madam. Asema siwezi kusupport kitu ambacho najua kijakaa sawa. Anasema na wewe ukiendelea na hicho kitu sidhani kama tutaelewana zaidi. Lakini Bainaba na huyu mkali walikuwa wakiambaambaa nyuma sana na Silas. Basi moja kwa moja ni ndani hilo jengo katika museum kubwa sana. Upande wa pili kulikuwa na wawili wapendanao kati ya Emmanuel na Sophie wakiendelea kupiga stori mbili tatu namna gani ya kwenda kula bata wakati huu wa sikukuu. Lakini Shalom alikuwa ameweza kuwasikia juu ya kile ambacho anakiplani na anadai ya kwamba yeye atahakikisha anazifikisha taarifa mahali husika, kwa sababu hawezi akubali wafanye vitu vya kijinga. Kama anahitaji asivujishe mambo basi wamlipe. Mambo hayo. Hasa watu wengine washindwa kuzingatia biashara za watu wengine. Basi upande wa pili Shalom akiwa ametoka na kihelehele kiede mswere, asema unajua kuna kitu ambacho kinaendelea juu ya wale watu ambao wanajifanya ni kama ndege wawili wanaoelea katika mti mmoja. Huyu mwanadada amemwambia sihitaji juu ya habari zako. Basi wakiwa hapo anasikia kwamba kila mmoja wenu asimame na apange mstari. Anatoka bwana mmoja hivi. Asema mimi ndo mmiliki wa hili eneo, nafahamika kwa jina la Honorable. Na nahisi kuna kitu hakijaenda sawa katika ile eneo letu, kwani nahisi kuna kitu ambacho kimepotea miongoni mwa vitu ambavyo ni hazina kubwa sana, na hii maski ni maski yenye historia moja kubwa sana. Aturudishe nyuma kidogo ili tupate historia ya mwaka 1924 hapa. Tunaonga pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Sasa wawili hao baada ya kukimbia kufika katika eneo moja hivi, huyu mkali akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Asa. Alisema Asa, sihitaji kuendelea kukimbia kiasi hiki kwa sababu sijui ni watu wangapi wamesalia na wangapi wamepotea. Lazima nihakikishe natafuta sababu ya kupambana na nihakikishe wewe ni mtu ambaye unasalia kama bloodline ya ukoo, na mimi nikijaribu kukimbia itakuwa ni kama laana na dhambi juu ya kile ambacho kimetokea. Najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana, lakini siwezi nikakubali miungu yangu ije niadhibu kwa swala la uoga. Hivyo mkali anahitaji kurejea katika eneo la kijiji kwenda kupambana na watu wale juu ya ile hali ambayo aliiona kule. Anamwambia bibi nafasi ambayo imebakia kwa upande wake ni swala tu la kukimbia na sio kitu kingine ambacho kitaweza kumsaidia Liza. Alimpa mambo fulani hivi na kumwacha mtoto aendelee kujia ya upande wa pili. Hiyo ilikuwa ni part ya story tu ambayo mzee anajaribu kutoa. Alikuwa anaambia juu ya historia ya hiyo maski ina balaa kubwa sana, na anasema kama hicho kitu ambacho anasema kimepotea katika ile eneo kitapatikana, basi hakuna mtu yeyote atakayeweza kutoka katika ile eneo. Lakini mkali Bainaba pamoja na mwalimu wanaonekana ni watu ambao wanajaribu kutetea sana juu ya hili swala, na mzee anasema kama inashindikana kwa njia ya amani, basi watafika polisi ambao watafanya mchakato wa juu ya hiki ambacho kimepotea katika ile eneo, kumsearch kila mmoja. Japokuwa mwalimu alikuwa anajigamba na kusema watoto ni waushwani, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Haikuchukua muda, aliweza kuingia askari maalum kutoka katika kitengo kimoja cha upelelezi zaidi, na aliweza kufika katika ile eneo. Lakini mwalimu alizidi kuwatetea wanafunzi wake, na yule mzee alisema kwa wakati mwingine sihitaji unifundishe kazi, wewe mwalimu kaa pembeni sasa. Basi kalianza kamsako po. Unaambia alikuwa ni swala la kuwasearch wanafunzi na yale mabegi ambayo amebeba kama kuna kitu chochote ambacho ameweza kukichukua katika ile eneo. Basi watu hao baada ya kusearch kwa muda mrefu zaidi hawakufanikiwa kuona kitu chochote, lakini huyu mmiliki wa ile eneo ambalo ni kama la museum aliwaambia tu kitu kimoja tu, hakuna mtu atakayepata nafasi ya kurejea nyumbani mpaka wapate hicho kitu ambacho kinaonekana kimepotea. Yente yente usio. Asema najua hamjui kitu ambacho kimepotea kina faida kiasi gani, kina zaidi ya thamani ya dola milioni 10. Hivyo hatuwezi tukaacha kitu kipotee kizembe zaidi. Tutakaa hapa kuhakikisha tunakitafuta na tunakipata, na hiyo ndio itakuwa nafasi ya kuweza kufanya wewe muweze kutoka katika ile eneo mkiwa salama. Basi moja kwa moja upande wa pili kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Bainaba. Kumbe hao wawili ndio watu pekee ambao wanaonekana walicheza mchezo hatari zaidi. Ila mara Bainaba na mwenzake kumbe wanajua siri ya kile kinyago ambacho kilikuwa kimepotea. Sasa Wamba alikuwa amehifadhi kinyago katika eneo moja kubwa sana la siri, na huku hakuna mtu ambaye aliweza kuona. Asema wanafikiria nini? Ina maana huu ni mpango namna gani walivyoweza kuiba hicho kinyago.
Huyu jamaa isema na uwezo wa kuzizuia CCTV kamera zisirekodi kitu chochote kile wakiwa wanafanya hilo tukio, hivyo watafanikisha mpango wao kama wanavyohitaji. Na kweli bwana mdogo aliweza kuzuia CCTV kamera zisirekodi kitu chochote, na hapa ndo alivyoweza kuiba kile kinyago sasa kati ya Barnaba na Silas. Wasijue kwamba ni hatari kubwa sana ambayo wanaifanya. Ukiendelea kushangilia kwa kile ambacho wamekipata na ambacho wamekifanya, Silas amwambia Barnaba lazima awe makini sana. Walikuwa na mipango mingi sana juu ya matumizi ya kiasi cha fedha ambacho kitapatikana kutokana na kuuza hicho kinyago. Lakini wakiwa wanaendelea na mabishano yale, Barnaba alihitaji kutest kile kinyago na kujua kina nini, kwani ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kinaweza kaka kwenye sura ya mtu yoyote. Lakini mwamba pindi alipojaribu tu kutia kinyago katika eneo lake la uso, kiliweza kutokea kizaazaa kikubwa sana, na hii ilimshangaza sana Barnaba juu ya hatari ambayo inatokea. Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi kabisa ya kwanza ya mzigo bomba sana hapa. Hebu tukutane katika sehemu safi ya pili ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana hii kutoka JC Production ambayo anapiga kizazi na Faru DJ kama kawa kama dawa kama kawaizo ndani nyumba tena hii hapa. Let's say ciao. Badman. Yes sir. Basi tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza. Kumbuka ni sehemu ya pili ya mzigo bomba sana wapa unapigwa na Faru DJ. Tunarudi tena mwaka 1924. Yaani mpenzi wake na yule bibi aliyekuwa anaitwa Asa. Baada ya kurejea katika kijiji, aliwakuta wale mabwana bado wakiwa wanaendelea kumaliza masalia masalia. Asema hii inaonekana ina nguvu ya kichawi zaidi, lakini kama kuna mtu anatokea kwenye ukoo lazima tumvishe ili tuone nini ambacho kitatokea. Sasa mama baada ya kurejea walihitaji kumpa maski ili aweze kuvaa. Asema msije mkanipa hiyo kwa sababu hiyo itakuwa ni kama adhabu kutoka kwa miungu tu. Kama mnaweza ni vema mniue taratibu. Asema hiyo itasaidia, tunachohitaji ni kukuvalisha kinyago. Basi mwamba alipovalishwa kinyago yatokea mambo ya ajabu sana. Ni kwamba naye mwamba alikutana na hali moja ambayo ilikuwa ni hatari zaidi, yani ni kama kuna shoti ambazo zilikuwa zimeingia ndani ya mwili wake. Na watu hao baada ya kumaliza kila kitu walihitaji kuondoka, lakini mkali alionekana ni kama anatikisa miguu, ina maana alikuwa bado hajapoteza maisha. Hiyo ni school trip. Sasa tunarejea kwa mkali Barnaba akiwa na Silas. Asema ise, kuna kitu nimekisikia ni cha ajabu na ilikuwa na uzito sana, lakini nafikiri kila kitu kinaenda vizuri sana. Pamoja na kwamba Daniel alikuwa anatania kwamba kuna vitu haviko sawa, lakini nafikiri kila kitu kiko sawa. Anambia sawa, lazima tuhakikishe tunaweka hii siri na tunaweka hiki kitu katika hali ya ulinzi mkubwa sana, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa anatuamini kwa hiki ambacho tunahitaji tukifanya, kwa sababu kutoka katika eneo pia la makumbusho kama hili litatuia vigumu zaidi, hivyo lazima tuhakikishe tunaweka usiri mkubwa sana. Sasa kipindi wakiwa wanatoka kule, waliweza kukutana na mwalimu ambaye anaitwa Mr. Choi. Asema nini ambacho mnakuwa mnafanya, kwa sababu tangia muda mrefu nimekuwa niwaambia ni watu ambao mnatakiwa mkae kwenye mstari na mnatakiwa muwe ni watulivu zaidi, kwa sababu kitu ambacho kimepotea ni kitu chenye gharama kubwa sana. Asema sawa mwalimu, tutajitahidi kujiweka katika hali ya usawa zaidi. Anawaambia nahitaji mwende mkaongozane, yani mkaungane na wenzenu, na sihitaji muwe watu wa tofauti zaidi. Basi mkali Barnaba na Silas walikuwa wanaenda upande wa pili ambako walikuwa wanapatikana wenzao, huku tukakutana na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel akiwa na mpenzi wake Sophie, wakiwa wanapiga stori mbili tatu tu kuendelea na kupeana mambo fulani ya malavidavi ili hali wapo katika hali ya gumu zaidi. Lakini mshikaji Barnaba alifika na kuanza kuleta shida pale. Anamwambia Barnaba, nishakwambia unatakiwa ukae mbali sana na vitu ambavyo navifanya mimi. Anamwambia hapa sio shuleni, hapa tuko katika eneo la makumbusho. Kwa hiyo silete visheria sheria vyako vya uongozi vya kishule katika eneo ambalo ulijui. Basi hawa watu wawili Silas na Barnaba walikuwa ni watukutu na wakorofi sana, hivyo hii ilimtoa sana mwamba katika hali ya kuendelea kuweka concentration kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya, na alikuwa anawaza sana ni nini atakifanya kutokana na kile ambacho kimepotea, ili hali yeye pia ni kiongozi wa wanafunzi. Sasa hii inaweka katika hali ya ugumu zaidi. Moja kwa moja tunakuja kwa mkali Daniel sasa akiwa na binti hapa, anahitaji kuongea na binti vitu viwili vitatu tu. Kumbuka Daniel anazifahamu fahamu hizi stories za hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa. Anasema nafikiri kile ambacho kinazungumziwa hapa ni kitu cha hatari zaidi, na huyu mmiliki wa hiki kitu amesema tuwe makini sana, kwa sababu endapo hakitapatikana inaweza ikaja ikatokea hatari kubwa sana. Lakini bibie alikuwa ni mtu ambaye amwekee uangalizi wala kufikiria kile ambacho anakisema Daniel kama kitakuwa na usawa zaidi. Basi moja kwa moja upande wa pili ni malumbano kati ya madam huyu, yani Miss Brown, akiwa ni Mr. Choi. Anasema kulikuwa na kamera, kulikuwa na kila kitu, umeshindwaje kuwaona watu ambao walikuwa wanafanya hicho kitu? Anasema kila kitu kilikuwa hakijaharibika, yani kwamba hamna kilichoharibika. Anambia Chidi, najua unajua kiasi gani mimi nakuhitaji wewe, na unajua ni kiasi gani mimi nakihitaji hiki kitu, japo amepita muda mrefu sana, na unajua jinsi gani nakupenda sana. Ina maana huyu madam na huyu mkali wana historia yao ambayo iko nyuma ya pazia. Tutakwenda kujua mbele hapo zaidi. Kwa hiyo wewe tulia tu. Basi naomba kalikuwa ni kamsako huko, wanafunzi wanajaribu kutafuta kila sehemu na wakiwa wamesimamiwa na askari. Sasa huyu binti alimfuata huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Jose, mzee wa ndoto za uongo. Anasema pia kuna kandoto nilikaota juu yake ambacho kinaendelea sana hapa. Anasema sasa ndoto yako ya safari hii inamaanisha nini Jose? Kwa sababu kila muda umekuwa ni mtu ambaye unanifanya nivutiwe sana na ndoto zako. Ndoto yako ya safari hii inamaanisha nini? Yaani kwamba aliota. Sasa tutoka kwetu tunakuja upande wa pili kwa mkali Barnaba, ni kama anaomba, lakini alikutana na kigoli mmoja, alipishana naye hapa. Lakini baada ya kufika mbele kucheki akaona hola tena. Unajua mauza mauza waga anayaona yeye tu, yani hakuna mtu mwingine ambaye anayaona. Basi upande wa pili kwa mkali wetu Emmanuel akiwa ametulia tu, anakuja bibi hapa ambaye ni rafiki yake sana na Sophie. Amesema nikuletee na inaweza ikawa ni nzuri sana kwa sababu kama unahitaji kuchamba kwa kujiweka safi vizuri sana. Ambaye Emmanuel, nimekuwa ni mtu ambaye nafanya vyote hivi kuhakikisha naweka vitu vyangu vinaendelea kukaa sawa kati yako wewe na rafiki yangu Sophie. Hivyo kuna wakati unatakiwa ujitahidi kutambua hisia za mtu kama anakujali. Yaani huyu amekuja kumsaidia yule rafiki yake Sophie kumwelekeza mkali kwamba anapendwa sana na Sophie, hivyo ajaribu kumtafutia hata muda na kuweka mambo sawa zaidi. Lakini kwa wakati huu mkali hayupo katika hali nzuri zaidi, kwani anasema ajisikii vizuri, kuna vitu ambavyo vinamuumiza sana kichwa. Lakini baadaye bibi akiwa anatoka pale anakutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Silas. Silas anajaribu naye kutaka kujitetea, lakini bibi alimwambia wewe hauna kitu ambacho unaweza kuongea mbele yangu na hauna kitu chochote ambacho kinaweza kufanya nikufikirie. Cha msingi unatakiwa unywe, ulale, alafu kakojoe. Yente yente. Sasa Barnaba alikuja hapa. Asema wananzarau sana lakini hawajui mimi na nini hapa kwa baadaye. Barnaba anamsimulia mkali kwamba amemwona mtoto mkali sana, yani hajawahi kuonaga kigoli kama yule. Anasema ni kama, yani ni kama samaki, yani ni kama misili ya nguvu uzuri alionao. Anasema ina maana wewe umekuwa ni mtu ambaye unaleta stori zako ambao umezipangilia ili uje unichote. Barnaba sikia bwana, unatakiwa ufanye vitu vya msingi zaidi. Alafu kitu kingine unatakiwa ujue ni nini ambacho tuko nacho kwa wakati huu na sio kitu kingine. Hasa Barnaba anachomwambia mkali ni kwamba ni kitu cha kweli kabisa. Ameona mwanamke na anasema ni mzuri sana. Lakini Barnaba vitu ambavyo anaonaga ni kama mauzauza tu. Ina maana kuna siri imejificha sana, na huyu Barnaba ndio mtu ambaye aliiba kile kinyago. Basi upande wa pili tunakutana na yule bibi ambaye aliona na Barnaba kwa mara ya kwanza. Anasema binadamu bado ameshindwa kuwa na watu ambao hawana ubinadamu zaidi, yani tamaa imekuwa ni kitu ambacho kinazidi kuwatafuna sana. Na nafikiri unakumbuka kwa mara ya kwanza ni nini ambacho nilikwambia juu ya kuwekea ulinzi hiki kitu ambacho kilitakiwa kiwe hapo, kwa sababu kukilinda hicho ni kama unalinda mimi. Sasa kwa hicho ambacho umefanya, nafikiri ni kama umeitia sumu kwenye kitu ambacho sidhani kama kitakuwa kina usawa kwa upande wako. Basi moja kwa moja tunaletwa masaa mawili hapa. Mwalimu kuna kitu alikuwa anahitaji kuambia wanafunzi. Anasema baada ya usiku wa leo anafikiri kila mtu anatakiwa apumzike na kesho watapata nafasi ya kurejea majumbani kwao, kwa sababu pia inaonekana wao hawaonekani kabisa kama ni watu ambao wamefanya lile swala la uwizi. Huu ni mchezo tu, kwa sababu huyu mwalimu kuna kitu alishaongea na yule madam. Anasema itakuwa ni nzuri sana kuhakikisha tunarejea na sisi wanafunzi ambao tunatoka katika Vines College hatuna tabia za wizi. Hivyo baada ya usiku wa leo tutahitaji kurejea majumbani, na hiyo imetolewa na mkuu wa Imizia. Sasa Wanyabombo ndo wanapanga mpango wao sasa na magani watacheza na ule mchezo. Moja kwa moja mwalimu aliweza kuitwa na huyu Miss Brown ambaye ndo msimamizi wa ile eneo.
Anasema sasa ni nini ambacho nakimaanisha kwamba baada ya kupumzika leo kitapatikana kila kitu? Anasema leo tutaweza kumaliza kile ambacho tumekianza, na hata kama watoto ni wa kitajiri na hawana chembe chembe za wizi, tutaweza kupata majibu juu ya kile ambacho kimepotea. Ila mchanganya sana mwalimu, ni kwamba ubakia usiku mmoja tu na kesho mambo yatakuwa sawa zaidi. Sasa upande wa pili kwa mkali Bainaba akiwa nayo mwamba, anamwambia sasa ni nini ambacho unacho? Bainaba anamwambia usio na wasiwasi, kuna plani ambayo nayo na ni plani nzuri sana ambayo itatufanya tuondoke na ule mzigo ambao tumeutafuta kwa hali na mali, hivyo usiwe na wasiwasi kwa kile ambacho kitakuja kutokea hapo mbele baadaye. Sorry kidogo hapo mambo yamerudi nyuma, kwa hiyo sio na mashaka zaidi. Kwa hiyo Bainaba aishamwambia mwenzake kwamba kila kitu kiko sawa na plan iko sawa, kwa hiyo ni namna tu ya kuhakikisha wanaondoka na ule mzigo. Kwa hiyo hakuna ambacho kitawazuia wao kuondoka na kile kitu ambacho ni cha thamani zaidi. Wakiwa wanapiga story hapa kati ya Bainaba na Silas, kuna binti alikuwa anamwangalia sana Bainaba. Sijajua kwa nini anamwangalia sana. Basi moja kwa moja simu natuleta upande wa pili huku tukakutana Bainaba akiwa na yule mrembo sasa. Asema nafurahi sana nimekuona kwa wakati mwingine tena mrembo, unajua wewe ni kitu ambacho kina umuhimu sana, na hii nimekuona nafikiri ni mara yangu ya mwisho kukuona wewe hivyo. Sasa yule bibi akiwa anaangalia anamuona Bainaba ni kama mtu ambaye anaongea peke yake, lakini Bainaba anaona anaongea na mtu. Asema pamoja ya kwamba umekuwa na uzuri sana na nahitaji nipate japo hata muda mdogo tu wa kuweza kumalizana na wewe. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa mkali Bainaba asijue mtu ambaye anaongea naye sio binadamu wa kawaida, yani ni kizaazaa, kiufupi ni ule mzimu. Sasa anasema unaonekana uko vizuri sana na nitafurahi sana kwa hicho ambacho utanipatia kwa siku moja tu. Basi ilikuwa ni ahadi kati ya Bainaba na huyu binti, lakini baada ya kuondoka tu Bainaba, huyu binti ni kwamba anapotea. Sasa unafikiri inakuwaje kwaje katika sehemu safi ambayo inafuata? Ilikuwa ni sehemu ya tatu, tukumbuka ilikuwa inapigwa ikiwa sehemu ya pili. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya tatu ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana kutoka SJC Production pale jumba la burudani. Mimi naitwa Faru DJ, asante sana kwa time yako na asante sana kwa ile support ambayo unazidi kuitoa na kuendelea kutufanya tuendelee kutamba zaidi. Kizazi hii ilikuwa inapigwa kutoka SJC Production pale. Sasa tutakwenda kupiga mbili mbili ili kuhakikisha tunazimaliza kwa uharaka zaidi. Lese chao, tukutane wakati mwingine tena. Yente yente.